Na kitu kingine nasaha ni kwamba kwa Waislamu usiwe bakhili wewe wa kusubiri mpaka ufike mfunguo tatu au mpaka waje mashehe ualike watu ndio waje kumwombea baba yako. Hiyo sio akili ya sawasawa. Wewe watakiwa una huruma na wazazi wako na ndugu zako na jamaa zako. Kithirisha kuwaombea wewe kila siku zile amali ambazo wewe waona kwamba hizi nikizifanya sheria imeruhusu kwamba zafika thawabu zake kwa watu wangu mimi, zipeleke amali hizo. Dua, na hili ni jambo kubwa sana, waombee dua wazazi wako kila wakati, katika kila swala, katika kila unapopata fursa waombee. Yaani wewe wasubiri mpaka aje shekha kutilie Fatiha, ndio mkumbuka babako, ndio mkumbuka mama yako. Wewe bakhili wewe, wewe huna huruma wewe. Sasa wale wanaoitwa wangekuwa wanawaambia jamani, msituite sisi. Wewe mwenyewe sasa weka utaratibu huu wa kumuombea babako, wa kuombea Waislamu wote, kuombea mashehe zako, kuombea wazee wako na rafiki zako. Weka utaratibu huu, fanya hivyo. Haina haja utuite sisi tuje tuchukue pesa hapa, haina haja hiyo. Wangewafundisha ule utaratibu, watu wangefanya, watu wangefanya kwa kuwa kwamba ala, kumbe utaratibu uko hivi, kumbe dini imeturuhusu hata sisi tuweza kuwaombea wazazi wetu. Si kwamba lazima niwe na kitabu changu cha zamani ambacho mimi siwezi kukisoma, aweza shehe peke yake ndio nisome kitabu hicho. Kumbe hata nikinyanyua mikono nikamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha yangu ninayoijua, ewe Allah, ewe Mola wangu, ewe mwingi wa msamaha, ewe mwingi wa huruma, wa kurehemu, warehemu wazazi wangu, warehemu jamaa, kumbe thawabu zafika. Kumbe wangefundishwa hilo. Au mtu kwamba natoa hii shilingi 1000 yangu hii, ngoja nimpe maskini yule, au nimpe yule nimsaidie hii bwana, bila kumwambia sadaka ya mzee wangu hii. Wewe mpe tu, lakini wewe nia yako kwamba hii inatoa sadaka kwa ajili ya mzee wangu, kwa ajili ya mtu fulani, au hii inajitolea nafsi yangu mimi na watu wangu. Watu wangekuwa wafundishwa hivyo, wala haina haja lazima utafute mpishi. Kama tafute mpishi sasa itakuwaje nini, nitakanitoa sadaka. Sadaka ziko aina nyingi, miongoni mwa hizo ni kulisha chakula, lakini usifanye kwamba hii ndiyo sura peke yake ya kuwakumbuka wafu. Si mnanielewa? Kuna watu wao wakishaambiwa kumtolea sadaka maiti, mpishi yuko wapi, tapata wapi sufuria, wali, yani ndio kitu cha kwanza kinachoingia katika akili zao. Kwa sababu kwa nini imekuja hivyo? Kwa sababu ndivyo watu walivyozoeshwa. Aona kwamba pesa zile zile mathalan nikizitoa mimi nikampa fulani, hii bado itakuwa sijatoa sadaka kwa wafu. Lakini ndani yake mara nyingi kuna fakhri. Amemfanyia babake karamu kubwa kweli kweli, watu wamekula wali mpaka wakaumwaga. Ndio fakhri hiyo. Mmenifahamu eh? Usipofanya kwamba mbona wale hawajamfanyia mtu wao, bwana wale hawana hela wale mabakhili wale hawajali familia yao wale mawahabi wale. Sasa watu wanaogopa hilo, itabidi tumfanyie bwana vyovyote, mtu atajikusuru. Hili jambo jamani, si katika dini, dini haijafundisha hivyo. Watolewe sadaka wafu, wazee wako, toa kila siku kiwa kama waweza. Wewe ukaweka tu fereji, bomba la maji hapo nyumbani kwako, ukawaambia majirani, nyinyi choteni bure tu, mtalipa mimi bili. Lakini bure ile kwamba ushakusudia kwamba hii ni sadaka kwa watu wangu, ndi katika faida hizo. Wachimba kisima, choteni maji tu, hii ni sadaka kwa watu wangu, wapata thawabu. Wewe wajitolea katika mambo ya kheri, wajenga katika kujenga madrasa, mimi nitatoa tofali mbili, na wewe umesaidia. Na yule atakayetoa tano si kama mbili, aletewa 10 si sawa sawa na moja, hivyo hivyo, kwamba hii itakuwa ni katika sadaka, itakuwa wanufaisha wafu wangu, au itanufaisha mimi mwenyewe nitakapokuwa nimekwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina za sadaka ziko nyingi na kuna mambo mengi yenye manufaa. Wafundishwe watu kuwatolea sadaka wafu wao, na vile vile amali ambazo hizi zaonekana zitafika kwa wafu, basi sifanye, wafanyie, jifanyie wewe na wafanyie wale. Tumefahamu?